Naiona.
Building, boys and girls, ladies and gentlemen.
Why are you smiling like that?
Natamani muulize Husna kwamba hii ngoma alivyotumiwa akaambiwa inabidi uje ushuti video, aliisikiliza akajua kilichoimbwa ndani akaenda, au ilikuwaje? Inawezekana mtonyo pia ulikuwa ni mwingi sana,
Hata inawezekana labda amesikilizia kule kule ni location.
labda inawezekana. Mambo vipi?
Yaani mimi nilikuwa poa, nilikuwa naenda location siku alafu sikujua kama naenda kushoot video ya nani.
Ukujua
Yaani kwa sijui naenda kushoot video ya nani.
wala hata nyimbo hukuisikiliza?
Yaani mimi nimeenda, nimeitwa tu na director.
Kwa njoo tuna shoot leo.
Kuna video njoo sehemu fulani. Kwa mimi nikaenda.
Na hela ulitajiwa au ulienda tu bila kutajiwa hela?
Sasa mimi msafiri nishajua hela naye nilipa.
Ah.
Kwa hiyo najua kabisa obviously nina kiasi changu fulani.
Kwa hiyo ulipofika ukasikia una bonge la shundu, ukajua kabisa yani hii ngoma inakuhusu
Ni yeye huyo.
Na hiyo ndo najua kwa nini.
ni.
Hivi ungekuja labda ungeenda location amevaa dera eh.
Hamna.
Walikupangia mavazi fulani uvae.
No. Sijawahi kupangiwa
Ah.
Sasa si mwenye shughuli zake,
mavazi.
Eh, anajua.
kwa hiyo anazijua kabisa hapa nikibeba begi yote hili.
My favorite assets. Show your assets.
Kuna vitu inabidi nivioneshe. Okay, ulipoisikia ngoma na nini, ulistuka au ulisema fresh tu hii acha hiyo?
Unajua kwanza kuisikia yani ile mara moja pap nyimbo ukaielewa ni ngumu.
Nice.
Kwanza tunapofika location unakuwa labda nyimbo haijawekwa. Kwa hiyo mnasubiria labda wanafanyiwa makeup, wengine wana shoot ndio unaanza kuisikiliza. Kwa hiyo ushamaliza kufanya makeup ndio unaijua nyimbo nini inahusu nini.
Okay, great stuff.
That's good.
Zcute, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa.
Mishe, naona game lako la muziki linazidi kukua, yani magoma kila siku
Fresh kabisa.
Back to back, bumper to bumper.
kila siku ni ngoma konki. Management yako inaitwaje?
Kwetu studio au ukisema tu meneja yangu ni Traveler inatosha.
Nasikia wa sponsor mzungu na watu ngoma nyingi sana na shoot video daily.
Hapana, mi sina sponsor mzungu wala hahusiani na mziki wangu kabisa.
We
Yule ni nani?
Ah, kwa hiyo una sponsor lakini sio mzungu.
Okay, yupo mzungu. Yupo mzungu lakini hahusiani na muziki wake, si ndio?
Sijawahi kumweka wazi mzungu yoyote na wala sijawahi kuweka wazi mahusiano yangu yoyote au sponsor yoyote nikasema huyu ni sponsor wangu.
Zile Instagram zile.
As kwa sababu sponsor hawezi kumpost, wewe unashaona kana nampost sponsor.
No, yule nzuri ashapost mzungu wake mmoja hivi wanasafiri safiri nini.
No, hata kama
Wacha.
Wanakula good time.
hapana, sijawahi kumpost.
Ngoja nimtumie hizo.
Yule mwamba akiwa vacation basi baby lazima close.
The vacation things.
Wewe hujamfollow zile.
Let me see right now, man.
Huwezi kuzikuta sasa hivi.
Kwani umefuta? Zi, usitufanyie hivyo.
Okay, fine, tuachane na hiyo. Vipi kuhusiana na Mishe? Tuliona Instagram Mishe zinaendelea, wewe sijui name na date mara yule nani anaitwa mtoto mimi nini sijui nini, mara mnavutana huku na kule kwenye interviews tofauti tofauti. Wewe na name ni wapenzi?
Hapana, sio wapenzi.
Sio wapenzi?
Kwa nini unahisi skendo ipo around?
Hamjawahi kuwa wapenzi? Ngoja kwanza, hamjawahi kuwa wapenzi?
Hatujawahi kuwa wapenzi. Labda kuna picha ambazo tulikuwa tunapigaga tupo location. Niliwahi
Mbona kama kuna mlicho interview hadi mkakumbatiana kabisa kama mmepatana, mkawa mmegombana?
No, hatujawahi kugombana.
Ni nini ile sasa mahali?
Ushanielewa? Ila tumekutana tu, tumekutana wote pale, tulienda kufanya interview, tumekutana wote, kwa hiyo tumesalimiana tu kama ndugu. Yeah, sijawahi kuwa na mahusiano naye kabisa.
Kwa nini alipani?
Nani alipanic?
Nini?
Sijui, mimi sijui chochote kuhusu hizo mada. Yeah, kabisa.
Kwanza happy birthday kwanza.
Thank you.
Leo unatimiza miaka mingapi?
Mingi sana.
Hivi ni kwa nini?
I thought so.
Yes, hata mimi nilijua jibu litakuja hivyo.
It's with the girls, man.
Ni kwa nini wasanii wengi au watu wengi maarufu wa kibongo, wenzetu huwa wanawekaga wazi, wa kibongo ni wagumu sana kuweka miaka yao wazi.
Sijui kwa nini.
Upelekea mpaka watu kuanza kupekua vyeti, sijui passport alisafiri mwaka fulani, aliyesoma naye na cheti chake, sijui nini.
Aliyesoma naye afanye nini?
Sababu unajua ukienda pale, ukienda kusafiri passport yako watu wanaigonga. Wale wanaoigonga ndio wale wale wanaovujisha picha. Amesema na miaka 25. Hii hapa kumbe ana 30 na.
Ishina what now? 30 na.
So how old are you technically? Ili isije ikatokea issue kama hiyo.
Okay, 24.
Una miaka 24 sasa hivi.
Nice.
Yeah.
Congratulations na hongera.
Thank you.
Tukaangalia video yake, video ambayo watu wengi sana wametoa comments nyingi on YouTube. Sasa before mimi sijakwambia kwa nini hizo comments zimetolewa, tuiangalie video afu utatoa comment yako mwenyewe.
We check. Press play.
Okay.
Comments vipi? Ulikuwa unasema comments?
Sijui anasema kwamba oh, Z sasa hivi ameimba sana. Yaani amewazoesha mashabiki ile sauti ya sauti fulani vya chini, sasa hivi ame mayonnaise mengi nini, yani amelegezwa ni anachichandu nini nini, chocolates kama zote yani.
Kidogo kidogo tu. Amekomaa, yani amelegeza humo ndani, chokonolewa sana. Ni nini kimekubadilisha kwenye hii ngoma?
Na ni kwa nini umeamua kubadilika?
Kilichonibadilisha pia ni comments za watu vile vile. Ehe, kwa watu ambao wanajua huyu mbona alikuwa anaimba, au nikikutana na, yani tukikutana na watu studio anasema wewe mbona unaweza kuimba hivi? Kwa nini usiimbe hivi? Kwa hiyo Messi akaniambia leo haiwezekani. Huwezi ku
Wewe unaona kupi bora, huku au kule?
Na
Kote tu, kwa sababu mimi napenda kitu ninachokifanya. Siwezi kusema kule kubaya huku kuzuri, kote.
tunataka kujaribu kuonesha utofauti wa Z yule ambao tumemzoea C na this new Z. So press play ngoma yake ya before ili tuoneshe the before Z and this the after.
The previous Z before the new Z.
The previous Z. Yeah. Tell the difference.
The
The Z.
Aya, chai, Z. Nobody else, we are the twin. Coca papa for manizo. So wanna dance, we get a freedom. Break your body like a King Kong. Wacha nikiwashe kwani bei gani? Wanawanywa bia do kitu gani? Hapana kuhofia za mapakanan. Wacha
Sababu tukiangalia zile Instagram za kwenye location wakati mna shoot hii video inaonyesha kama vile mlikuwa mna nguvu nyingi sana kwenye hii kuliko location zingine, au kwa sababu ulikuwa na girls wako wengi.
No. Ukiangalia video zangu nyingi ambayo ina budget ni ambayo nimeshoot nje South Africa.
Sorry to talk to this one.
Kumlipa mtu
Okay. I like the fact that mlimwekea dada yule crate, ni crate lile.
Great.
Yes, yes, ili aweze kulingana urefu
Spora.
Ni mfupi jamani.
na nyie.
Actually Spora ni mfupi.
Ni mfupi, yeah.
Ni mfupi sana.
Kwa hiyo tukampush kidogo.
Yeah. Afu si wengine tuko ni warefu afu tulikuwa tumevaa heels. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tumwekee crate.
Yeah.
Pia uko chini ya management moja na Z. Tutarajie kuwa utakuja kuimba na wewe hivi karibuni Husna?
Hapana.
Hapana. Wewe ni professional in video vixen tu.
Nimeacha video vixen by na brand models.
Unafanya nini sasa hivi? Sasa hivi una brand models. Ni nini kimekuambia uache video vixen brand models?
Unajua mziki wasanii wanatoa alafu kinapokuwa
Happy birthday to you.
Ooh.
Happy birthday to you.
Usije ukasema tukukufanyia surprise, tuna roho mbaya.
Happy birthday, dear the cutie.
Thank you.
Happy birthday to you.
Hapo juu ilikuwa imeandikwa sema tukatoa tukabidi tuweke Z ili ile baby sticker reflect kwenye camera.
I want to, I really want to. We're just saying, happy birthday.
Thank
Tumeamua
Jamani,
you.
kumfanyia surprise na hii ndio sababu hatujamtaja kwenye list ya watu wa birthday earlier. But again, kama vile alijua wewe, yani wewe nao hujui kufanyiwa surprise.
Nilijua vipi?
You like cake.
Alikuwa anahisi lakini alikuwa hana uhakika.
Alikuwa na hisi, I was like, oh no, oh my god, oh my god.
Yeah.
Labda nilichat na huyu.
Amewashirikisha kwenye dhambi zako. So, yeah, happy
Happy birthday. So
Thank you.
birthday by the way.
kutoka kwa whole management, yeah.
Big up sana kwa bosi wako Msafiri na timu nzima.
Yeah.
Wamesema bwana Zee anakuja kwenye show huko, basi ngoja tumfikishie na keki yake pia huko huko ili muweze kukata hapo hapo. So this is how caring your management is,
That is Aww.
Thank you.
ikishirikiana na team ya 5 Select.
Here, girl.
Okay, huku sisi tunaendelea kukata keki. Hapa ndio kipengele ambapo tunawaachaga ndugu zetu. Tendeni kwenye break, tukirudi sisi tumeshiba.